Mitego kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV, karibu sana kwenye show.
Asante mwanangu. Siku hizi uko single nini? Shati yako limejikunja sana.
Bana, Nay wa Mitego miongoni mwa mistari ambayo imetrend zaidi kwenye hii ngoma yake ni kauli kwamba sasa hivi hana tena imani na wanasiasa. Wanasiasa ndio viongozi wetu. So huna imani sasa hivi na viongozi wetu. Kwa nini?
Eh bwana.
Kama kijana kama wewe unaangalia bunge, unasikiliza viongozi, unaenda kupiga kura.
Na hata ambaye wakati wa uchaguzi 2015 kuna upande alichagua.
Vitu kama hivyo vina impact kwenye maisha yako. Kwa nini tena huna imani na viongozi?
Vitu vingi vinatokea. Unaona, unaanza kutafakari kipi ni sahihi. Je, ni huyu alikuwa hivi imekuja kuwa hivi, na ulikuwa unajua bahati nzuri au mbaya, mimi nishaikuwa karibu na baadhi ya wanasiasa, viongozi wakubwa tu.
Yeah. Ndio.
Tulikuwa tunakutana, piga story, ushauri, mawazo mawili matatu, anakupa misimamo yake.
Kwenye kampeni kidogo.
Yani anakupa nguvu ya kuendelea kusimamia kile ambacho anakusimamia. Baadaye siku unashangaa atakwambia tofauti na vile ambavyo alichokuwa anakueleza au ambacho ulikuwa unamsikia akisimama akizungumza,
Yeah.
Yeah.
unaona hey, jamani vipi tena ni huyu ambaye namjua mimi. So mimi nadhani nilichojifunza tu ni kwamba kwa sababu ni vitu ambavyo vipo kwenye maisha havikuepeki.
Yeah.
Mi wanasiasa siwaamini tena.
Jure.
Yaani mwanasiasa akiniambia saizi ni asubuhi, inabidi nitoke nje niangalie, je, ni kweli asubuhi? Ndio niamini kweli asubuhi. Umeelewa?
Basi tena.
Ninachokifanya labda mimi mwanasiasa nitamsikiliza. Nikimsikiliza akimaliza kuongea na mimi nakuwa nimemaliza kumsikiliza na mwachia aliyoyaongea, labda nione matendo.
Yes.
Hicho ndio kitu ambacho nimekiacha kabisa.
Sio mkubwa naye kabadilika, kile kinywele chake kirefu kama kakikata hivi.
Sijakikata hiki hapa.
Ah, kumbe kilikuwa chimbo.
Tuko na Mtafya kwenye Friday Night Live na tutatambulisha hii video. Nay wa Mitego anaiongoza vipi lebo yake ki biashara zaidi au kihuni, kigangster zaidi, kishikaji zaidi, kibabe zaidi wa rekodi wewe?
Kiushikaji au jibu lako utakalipewa na staili yake nywele tu.
Hebu tuambie kwa sababu
Hebu geuka kidogo bwana wakuone bwana. Hebu wakuone kidogo wananchi kidogo.
so
Anaendesha kibiashara, business zaidi.
okay.
Yeah.
That's why. Anaitwa Mtafya, ni msanii wa Free Nation. Kwenye Friday Night Live ameshirikishwa kwenye hii video. Unaweza kuitambulisha video, brother?
Ngoma inaitwa NISHAACHAGA ya Mr.
Yeah.
Nay Baba Yaga.
Yeah.
Amenishirikisha mimi Mtafya Mtaa Fire pamoja na Nini TZ.
Yeah.
Producer aliproduce ngoma Mr. T pamoja na Ibla Jako. Studio ni Free Nation. Yeah.
Yes, ameongea ukweli. Najua Nay wa Mitego asingesema produced by Mr. T kwa sababu hataki tuamini kwamba ameshaanza kufanya naye kazi. But anyway, so produced by Mr.
Come on.
T hiyo ngoma, na ndio ngoma ya kwanza toka ndoa yao imerudi pamoja. Umeona bana? Toka ndoa yao imerudi pamoja ndio ngoma ya kwanza.
Yeah, man.
Walikuwa wote hawataki tujue kwamba wametengeneza hiyo ngoma. I don't know kama mlikuwa mnataka tujue, I don't know. But anyway, Mr. T ndo katengeneza hiyo ngoma.
In short ni kwamba kwa nini nisitake wajue, na nyimbo inapoanza kuna saini mbili za Mr. T.
Basi waiangalie video yao.
Ya Free Nation iko mwishoni.
Haya.
Tazama hiyo video.
Free Nation.
Nishachaga.
Mashallah.
Here's another one. Another one. Another one.
Yeah.
Touch.
Na hii ni kwa wanangu wanaosema ya kwamba ukinitukana tutagombana. Soka la bongo. Twende. Shachaga, shachaga. Hapa kinyakyusa na kichaga. Shachaga, shachaga. Hizo mambo za kitoto shabada. Shachaga, shachaga. Kuwaza tungi nikiwa kwenye ibada. Shachaga, shachaga. Matusi, skendo, nishakuwa baba.
Yes, una maswali kwa ajili ya Mwijaku, unaweza kutupia muda huu kupitia Instagram @SamMisago.
Yeah.
Video NISHAACHAGA Nay wa Mitego tayari, of course, True Boy.
Umesema kachaga nini?
Kuna mstari ambao niliusikia kwenye hii ngoma ambao ulitakiwa kuwepo, lakini ulitolewa.
Kama alimute hivyo?
Ulitolewa kabisa na producer Mr.
Ah, imefutwa kabisa.
T, sijui kwa nini.
Hii.
Alisema urafiki na Diamond, watu wakajaka nishaachaga.
Nishachaga. Ah.
Nilisikia hiyo pia urafiki pia sijui na nani tena mwingine, sijui wasanii wawili walitajwa kama sio watatu, mmoja wa kike, wawili wa kiume.
Ila Rais wa Manzese hajaachaga.
Yeah, Madee pia alitajwa, umeshaelewa?
Ah, kwani mkubwa?
Ushikaji na Madee nishaachaga.
Hii.
So vipi mwana?
No. Mimi uzuri wake sio mnafiki. Umeelewa?
Ndio.
Mimi niko hivi. Yaani mimi vitu vyangu nanyoosha hivi.
Ushikaji na wanafiki NISHAACHAGA. Mtu mnafiki mimi ushikaji naye wa nini?
Hauna haja.
Umeelewa?
Ndio.
Kama yani mimi na wewe tunakuwa na ushikaji alafu michongo hatupeane michongo, ushikaji wetu unakuwa na mantiki gani?
Hamna mitikasi Ili iweje? Ugundue nini?
Fanya yako na mimi nafanya yangu.
Kwa Madee ndo hivyo. Nay hana tena ushikaji na wanafiki.
Ila siku hizi Seneda kama kapunguza nguvu afu unaona Nay back to back tu. Sasa mbona kama urais wanataka sasa ile yani tumsahau rais mwingine.
Hii ni Free Nation. Umeelewa? Ni kampuni.
Nation, yes.
Ipo kwa ajili ya, sio kwa ajili ya Nay wa Mitego tu. Tunaona hata tukirudi nyuma ngoma nyingi, hit song nyingi sana kubwa zimefanyika Free Nation, tofauti na za Nay.
Ndio.
Maybe siwezi kuzungumza upande wa Madee, but kwangu mimi hii ni biashara kubwa, hii ni label, hii ni kampuni, ina vitu vingi sana vya kufanya. Hatuwezi kupoa tena.
Yes.
Kweli kweli baba.
Nini unaweza kumpa mic, brother?